Kupitia peji ya Instagram ya kwake Aaliyah ameweza leo kutupostia hapa posti nyingi kweli kweli, na mimi niko hapa kukusogezea zote ambazo Aaliyah bwana akaweza kuweka, na maoni ya watu kwenye kila posti, kila mmoja anazungumza lake. Watu wanamwambia Aaliyah kwamba bwana, tafuta mwanaume akuoe, wewe unapaswa kuwa mke wa kwanza na sio kufichwa kama bangi. Wewe unapaswa kuwa mke wa mtu fulani hivi mzito, kwa sababu una kila kitu. Upaswi kufichwa fichwa kama bangi, upaswi kufichwa fichwa kama mirungi. Watu wanazungumza vitu vingi sana, wanaona kama Aaliyah anakosewa heshima sana kufichwa. Alikuwa si mtu wa kufichwa, bali ni mtu ambaye anatakiwa kuwa na mwanaume ambaye atajivunia kuwa naye, mwanaume ambaye atakuwa naye atajivunia kuwa naye. Lakini kwa Diamond Platnumz watu wanaona kama Aaliyah hatendewi haki, kwa hivyo anapaswa kutafuta mtu mwingine ambaye atamtendea haki ya kumweka mbele na kuwa proud naye. Huyu anasema kwamba Queen, unazeeka na uzuri wako Aaliyah, mama mjengo mzuri mwenyewe. Anasema tunu ya mama Dangote. Kwamba Aaliyah bwana ni tunu ya mama Dangote. Unaambiwa Aaliyah anapendwa kweli kweli na mama Dangote kuliko kichochote kile. Aaliyah anapendwa kweli kweli na mama Simba kuliko Zuchu. Lakini ndio hivyo, watu wanasema kwamba aliyeolewa kaolewa na aliyefichwa apewi thamani kama ambayo anapewa yule aliyeolewa. Yakasa kwamba my beautiful Weasel, Aaliyah, ushawahi piga raka mbili. Anasema kwamba ukamshukuru Mungu kwa uzuri aliyokupa. Mashallah sana. Anasema tushawahi piga raka mbili ukamshukuru Mungu kwa uzuri aliyokupa. Mashallah sana. Huyu anasema gorgeous lady. Huyu anasema wewe ni mzuri sana, kwa nini umekubali kushare mwanaume? Dini yake jamani sinaruhusu mume kuoa wake zaidi ya wawili watatu.